Na mtazamaji wa The Morning Power Show, tumetoka kutazama hapo Mulika na mwandishi wetu Tadei Tesha, ambapo amemulika miradi hiyo mikubwa ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Dodoma, na kama ambavyo amezungumza hapo, lakini pia umewatizama hapo mtazamo mkuu wa mkoa, lakini pia na baadhi ya wasimamizi wa miradi hiyo wakieleza kwa undani zaidi jinsi ambavyo maendeleo yake yalivyo, na kama ambavyo umeona hapo kuna mengine tayari iko mbioni kukamilika. Tumehitimisha hivyo kwenye Mulika, na moja kwa moja sasa tumeketi hapa Kigodani, na kama kawaida tunakuwa na mgeni kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Na leo bana kwenye Kigoda niko na Bwana Onesmo Daudi ambaye ni mwanasheria lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya sheria. Tunafahamu kwamba siku ya jana ndio ilikuwa ndio kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria kwa kitaifa, imefanyika katika mkoa wa Dodoma. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo wananchi walikwenda kujifunza pale katika viwanja vya Nyerere Square, lakini sasa wakati tunahitimisha haya masuala ya sheria, nikaona nimwalike hapa mwanasheria pia tuzungumze mambo mbalimbali, hasa haki za binadamu. Watu wakisikia tu haki za binadamu hawezi kufahamu. Mwingine anaweza kaa anajua haki za binadamu, lakini afahamu pia haki za binadamu nyingine ni zipi. Bana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru kunipa nafasi hii. Daudi ni mwanasheria lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya sheria, sasa upande wa haki za binadamu. Kwa hiyo nimefurahi kutembelea katika studio Dodoma TV na ninafurahi kwa sababu sisi katika wiki hii ya sheria tumehitimisha lengo kubwa katika Tanzania kuwafanya wananchi watambue umuhimu wa sheria na kazi za mahakama zinapotoa na maendeleo yanavyoendelea katika upande wa mahakama. Kwa sasa hivi tuna mfumo wa TEHAMA ambao mashauri yote yanasikilizwa online. Kwa hiyo katika kupitia kipindi hiki tutajifunza mengi upande wa haki za binadamu na kuelewa namna haki za binadamu zinavyotumika katika jamii yetu.
Okay.
Nini maana haki za binadamu, lakini makundi gani yanatakiwa yalindwe na kuweza kuyaweka katika usawa na kuzuia katika ukatili wa kijinsia.
Tuanzie hapo hapo kwenye haki za binadamu. Sema ni mwandishi pia wa vitabu kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Mtu anaposikia haki za binadamu maana yake ni nini? Na tuzifahamu pia hizo haki za binadamu ni zipi?
Sawa sawa, mtu anaposema haki za binadamu ana maana ya kusema kwamba ni kile kitu ambacho anastahili kukipata mwanadamu pindi anapozaliwa na mpaka atakapokufa. Kwa hiyo ni kitu ambacho unastahili kukipata, kenyewe kipo natural kwamba mimi nastahili kukipata pindi ninapozaliwa na mpaka atakapokufa. Kwa mfano, nina haki ya kuishi. Kwa hiyo ile ipo kwa sababu nastahili kuipata na haijaandikwa popote, yani natural ipo na nastahili kuipata. Kwa hiyo ni kile kitu ambacho anastahili kukipata mtu pindi anapozaliwa na mpaka atakapokufa.
Okay. Miongoni umetolea mfano hapo haki ya kuishi. Tuzifahamu hata at least tatu hivi, mwananchi anayetazama hapa ajue kweli mimi nina haki hii na hii na hii. Ndio maana naamini kuna uwepo wa hizi vituo vya haki za binadamu, kwa sababu kuna haki za binadamu zingine zinakandamizwa. Tuzifahamu kwa undani, labda at least nne hivi haki za binadamu.
Yeah. Unapozungumzia haki za binadamu, kwanza zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza kuna haki ya kijamii, kuna haki ya kiuchumi, kuna haki ya kisiasa na kuna haki binafsi. Kwa hiyo tukianza na haki binafsi, tunasema kuna haki ambazo zimeandikwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ibara ya 13 mpaka ibara ya 24. Kwa hiyo sasa tunapogusa upande wa haki ya kuishi tunaipata katika area ya kusema kwamba ni haki binafsi. Kwa hiyo kuna haki ya kuishi, lakini kuna tunasema right to privacy, zile haki binafsi. Yaani mimi natakiwa vitu vyangu viwe siri. Lakini upande wa social au haki za kijamii ni zile mtu ambazo anatakiwa kuzipata, kwa mfano zile social service, yani nani, zahanati na huduma za kiafya. Kwa hiyo zile ni haki ambazo anastahili kuzipata mwanajamii akiwa katika eneo lake. Kwa hiyo na upande wa haki za kiuchumi ni pale mtu anapofanya biashara zake kulingana na sheria za kodi ambazo zinamuongoza ili aweze kufanya biashara yake vizuri na asintafie na asifanye biashara isiyo ya kisheria au sio halali. Kwa mfano tunaposema kwamba anauza bangi au madawa ya kulevya, anaenda kinyume na sheria. Kwa hiyo mtu anapofanya biashara lazima asajiliwe na TRA, awe chini ya usimamizi wa BRELA ili aweze kufanya biashara yake vizuri na kuweza kuipatia Tanzania mapato ya kutosha.
Mbali na uwepo wa wiki hii ama maadhimisho haya ya wiki ya sheria ambayo tunafahamu yanafanyika mara moja kwa mwaka,
Yes, mara moja kwa mwaka.
Nyiwa kama wanasheria mmekuwa mkifanya nini Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafahamu haki yake ya msingi ama haki zake za msingi inaweza zikawa nyingi.
Bali na kuto kuwepo kwa wiki ya sheria, lakini mahakama zetu za Tanzania zimeanzisha, ukifika mahakamani kuna siku ambazo wametenga kwa ajili ya kuweza kutoa elimu na kutambua haki zake. Kwa mfano ukifika mahakamani wameandaa siku ya Jumatatu, Jumanne au Jumatano, wanakuwa wanatoa semina kwa wateja ambao wanafika mahakamani. Kwa hiyo huenda wewe ukafika mahakamani pale ukawa sehemu ya kuweza kupata elimu na kuelewa taratibu za mahakama zinavyoendelea, ili siku kupeleka shauri mahakamani usipate changamoto na kuweza kupata haki yako ya msingi.
Kutokujua kwa sheria kwa baadhi ya wananchi inaweza kuwa ni sababu ya mojawapo ya kukosa haki zao za msingi.
Kutokujua kwa
baadhi ya sheria, yani kuna wananchi wengine hawafahamu sheria. Tumekuwa tukiona baadhi ya wanasheria wakisisitiza kwamba kila mwananchi anapaswa angalau ajue sheria kadhaa ili pia aweze kutatua baadhi ya migogoro ambayo inaweza kukutana nayo.
Ya kimsingi kweli mtu asipojua sheria inapelekea kukosa haki yake ya msingi. Na ndio maana serikali au taasisi ya mahakama inatoa wiki ya kuwafundisha kwamba mnapoambiwa kwamba muje kwenye vibanda vya mahakama, lengo ni kurahisisha kwamba wananchi ambao hamwezi kuaccommodate zile gharama ambazo unaweza ukaenda kwa wakili ukatozwa na kupewa ushauri, lakini wao wameandaa ushauri wa bure. Kwa hiyo wananchi wanapofika kule wanakuwa wanarahisishwa kuweza kupewa elimu na kutambua sheria zinaendaje. Upande wa madai wanakuelekeza kwamba unapotaka kufungua madai, kwa mfano sasa hivi unapotaka kufungua madai yamebadilika. Kuna system mpya imeanzishwa, lazima uwe na namba ya NIDA, lazima uwe ufahamu unakoishi. Kwa hiyo usipokuwa na namba ya NIDA kwa mfumo wa TEHAMA unapata changamoto kusajili shauri lako la madai. Kwa hiyo sasa tunapotoa hii elimu inawasaidia wananchi kuweza kuelewa kwamba nitakavyoenda mahakamani ili niweze kupata haki yangu ya msingi, lazima niwe na vitu 1, 2, 3. Kwa hiyo ninapofika mahakamani tayari nimejiandaa na kuweza kuandaa shauri langu. Kwa hiyo nikikosa hivi vitu tayari huenda ikapelekea nakosa haki yangu. Vitu vidogo ambavyo vinaonekana kwenye mashauri unaweza ukapoteza haki yako. Kwa hiyo kupitia elimu, kupitia namna nyingine tunawasaidia wananchi kuweza kupata msaada wa kisheria katika hizi wiki. Lakini nje ya hii wiki, lakini kuna siku ambazo zimetengwa na mahakama kuweza kuwapatia wananchi ambao hawezi kuaccommodate zile gharama ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuweza kupata service ya kisheria.
Sheria zinasemaje kuhusiana na haki za binadamu kwa mwananchi?
Sheria zinaweka wazi usawa kwa mwananchi kwamba mwananchi anatakiwa aelewe sheria kwanza, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba ignorance of law, kwamba kutokujua sheria sio sababu ya kujiondoa kwenye makosa. Kwa hiyo mimi unafanya kosa kwamba sijui, hapana, una wajibu wa kutambua. Kwa hiyo sheria zinamsisitiza mwananchi kwamba wewe unatakiwa ujue kwanza sheria, zeni unapoenda kuenda kudefense sasa shauri lako unauelewa. Kwa hiyo sheria zipo nyingi ambazo zinahamasisha juu ya mwananchi kutambua haki zake na kuhakikisha kwamba anazielewa. Kwa mfano, tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi wanasema katiba katiba, lakini sasa hawajui kwamba katiba ikoje. Katiba ndo mama wa sheria. Ukisikia katiba ndo sheria, hapo zote zinaanzia. Kwa hiyo mama wa sheria ndo anatoa miongozo yote ya kuweza kutengeneza sheria zingine. Kwa hiyo tukianzia ibara ya 13 imezipa mamlaka haki za binadamu kuweza kutumika. Ndio maana tuna haki ya kuishi, tuna haki ya usawa, tuna haki ya tunasema binafsi, kuna haki mbalimbali ambazo zimeelezewa pale kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mbali na haki kuna wajibu. Yaani unaweza ukawa na haki lakini una wajibu wa kufanya hivi. Kwa hiyo kupitia ile ibara ya 13 mpaka 24 imetoa haki na wajibu wa kila raia anapotakiwa kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mtu yeyote ambaye anaweza aka access akatambua sheria zipi ambazo zinatoa mamlaka ni kuanzia katiba. Lakini tukitoka kwenye katiba tuna sheria ambayo ni kanuni ya adhabu sura ya 16 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sheria hii inaelezea makosa yote ya jinai ambayo yanapatikana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo endapo mtu akifanya makosa ya jinai, ni yale makosa ambayo yanaenda kinyume na jamhuri. Kwa hiyo ukifanya kosa la jinai, tayari hii imeelezea kosa na adhabu yake. Kwa mfano tukichukulia kosa la mauaji, ukisoma kuanzia kifungu cha 195 na 96 kwamba endapo mtu akifanya Mauaji anastahili kupewa adhabu ipi?
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa apewe adhabu ya kunyongwa. Kwa hiyo mtu akifanya mauaji yoyote sehemu yoyote, aidha kwa kutokusudia au kukusudia, asipofanya kutokusudia atapewa kifungo cha maisha. Lakini sasa akikusudia anatakiwa anyongwe. Kwa hiyo tayari inarudi sasa kwenye katiba, kwenye haki ya kuishi, kwamba mtu anatakiwa alinde haki ya kuishi kwa mtu, kwa sababu kuna zuio ambalo limewekwa na kanuni ya adhabu sura ya 16 ya mwaka 2022 kwamba hutakiwi kumuua mwenzako, kuondoa maisha ya mwenzako, tayari umeenda kinyume na sheria hii, lakini kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukirudi tena kwenye kifungu cha 130 kinazungumzia masuala ya ubakaji.
Mm.
Endapo mtu akifanya ubakaji kuna adhabu ya kufungwa miaka 30.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari hii inakuwa inapunguza sasa kuenda kinyume na kupunguza ukatili wa kijinsia au ukatili wa kijinsia kwa upande wa mwanamke kumwingilia bila ridhaa yake.
Mm.
Kwa hiyo sheria ambazo zinasaidia zipo nyingi. Kuna sheria ya ndoa, kuna sheria ya mikataba. Hizi zote zinalinda haki za binadamu nchini Tanzania. Licha ukitoka Tanzania, lakini kuna international law ambazo zina provide justice kwa human being.
Mm.
Tuna hizi matamko mengi sana yanayosemwa. Kuna international civil political rights ambazo zinakuwa zina provide zile, lakini kuna Union Charter, kuna sheria mbalimbali ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Umoja wa Mataifa unahusika katika kulinda haki za binadamu.
Mm. Mm. Katika sheria ni makundi gani ambayo yamepewa kipaumbele sana hasa katika hizi haki za binadamu?
Katika sheria, makundi ambayo yamepewa kipaumbele katika kulinda haki za binadamu, makundi yako mengi, lakini ambayo specific, kundi la kwanza ni kundi la watoto.
Mm.
Tunasema kwamba mtoto tunaanza kumpatia haki zake akiwa tumboni, kwamba anaanza kupata ile care, yani tunamlea akiwa tumboni mpaka atakapozaliwa.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tunasema kwamba ni chanzo cha taifa. Kwa hiyo taifa lolote bila watoto hatuwezi kusema kwamba ni taifa. Kwa hiyo hawa ndo sosi ya taifa lolote. Kwa hiyo tunamprotect mtoto kwa sababu tunatambua kesho atakuwa mtu mzima, na akiwa mtu mzima atakuwa kiongozi, atatusaidia sisi. Kwa hiyo tunapigana sana katika haki za binadamu kuwalinda watoto kwa sababu ya kuhakikisha kwamba taifa linakuwa sehemu salama.
Mm.
Kwa hiyo
Hapo hapo kwenye watoto, jana niliona taarifa ya Kamishna Jenerali Kamishna wa Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini anasema kundi la watoto ndo linaongoza kwa usafirishaji wa dawa za kulevya nchini. Naamini hao watoto wana wazazi na inawezekana mzazi ndio drug dealer mkubwa ama ndo muuzaji wa dawa za kulevya, anamtumia mtoto katika kusafirisha dawa za kulevya. Tunamlindaje mtoto hapo? Yule anayefanya vile labda ni mzazi wake. Nimtolea mfano. Anatolea sababu naamini mtoto ana wazazi ama ana walezi.
sasa
Sasa yeye anahusika kwenye usafirishaji na pale tunaamini hili sio haki yake kwa sababu anafanya pale uovu na huenda labda atakiwa awe shule au wapi. Tunamlindaje yule mtoto? Anafanya hiyo chini ya mzazi wake.
kisheria
Mm. Mm.
tukirudi kwenye kanuni ya adhabu inatoa mamlaka kwamba ukimtumia mtoto na ikagundua kwamba umemtumia mtoto katika illegal business, wewe unatakiwa ukamatwe na upelekwe ufikishwe mahakamani.
Mm.
Kwa hiyo watoto actually mtoto hawezi akajitambua.
Yes. Mm.
Sasa anaweza akapewa kazi yeye haelewi, na ndio maana mtoto hatakiwi kufungwa, yeye anatakiwa apewe adhabu ya kuchapwa viboko.
Mm. Mm.
Kwa sasa wanaofanya ile business wanakuwa wanaenda kinyume na sheria, lakini changamoto ni kubwa kwamba chanzo kinachopelekea wafanye ile business ni umaskini, na serikali tuseme kwamba labda haijafika kuwapata watu wanaowatumia, kwamba mtu anaona mtoto sasa huyu aweze akaaccommodate zile basic need.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akitoa 10,000, akitoa 30,000 akampa mtoto, tayari mtoto anajijengea kwamba kumbe nikipeleka bangi sehemu napewa 10,000, tayari anajua kwamba nitapata pesa.
Mm.
Kumbe anayemtumia kwamba anajua ni illegal business. Kwa hiyo sasa watoto wao wanafanya biashara kuto kujua kwamba wanafanya biashara illegal, lakini kumtumia mtoto kinyume na sheria unafanya makosa.
Mm.
Endapo tukagundua kwamba fulani ndo nahusika kuweza kufanya hii biashara, tayari sheria itachukua mkondo wake na itakufikisha kwenye vyombo husika.
Mm.
Na sheria ipo na vifungu vipo ambavyo vinahusika katika kuhakikisha kwamba wewe unapata adhabu kwa sababu umemtumia mtoto kinyume na sheria inavyosema.
Mm. Tumalize kwa haraka haraka makundi ambayo ulikuwa unaendelea kuyataja hapo. Umetaja watoto wengine?
Walemavu, kuna walemavu lakini pia kuna wanawake.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wanawake na walemavu yamekuwa ni makundi makubwa sana ambayo yanapigania vita sana katika ukatili wa kijinsia.
Okay.
Kwa sababu yanakosa haki zake za msingi.
Wanaume vipi? Kwani wanaume ambao wanakandamizwa kwenye haki zao?
Wanaume nao wanakosa haki. Lakini juzi
Kuna wanaume ambao wanapigwa lakini wanakuwa wanaogopa kutoka mbele vyo.
kwa sababu wanaume muda mwingine kupeleka shauri kwa dawati la jinsia pale unakuwa unaogopa. Lakini kimsingi watu wa ustawi wa jamii ni kuwa nao juzi Kahama wametoa authority. Hata mwanaume unaruhusiwa kwenda kupeleka kwenye dawati la jinsia kuweza kueleza mambo yako unayofanyiwa na mwanamke. Kwamba nanyimwa unyumba, napigwa, nafanyajwe. Kwa hiyo nakosa haki zangu za kindoa kwa sababu mwanamke wangu ni mbabe. Lakini pia niwaombe wanawake kupitia Dodoma TV wasifanye hivyo kwa wanaume, kwa sababu wanapunguza ile humanity kwenye masuala ya ndoa. Masuala ya ndoa ni makubwa kwa sababu hatuwezi sisi yaani ukipewa kumshauri mtu masuala ya ndoa, hata wanasheria tunapata tabu. Shida kubwa, kwa sababu unaweza ukawashauri wanandoa wakatoka mlangoni wakawa wameshikana tena. Kwa hiyo kwenye masuala ya ndoa ni mambo ya ndani. Ila kikubwa kwamba masuala ya haki za kindoa yaweze kutekelezeka, lakini ukatili wa kijinsia kwenye ndoa upunguzwe kwa wanaume. Yeah.
Tumalize, wito wako ni upi sasa kwa jamii kuhusiana na kuendelea kulinda hizi haki za binadamu?
Wito wangu katika jamii ni kwamba jamii kwanza itambue kwamba haki za binadamu ziheshimiwe na haki za binadamu zilindwe. Zikilindwa tunatengeneza jamii ambayo inahakikisha kwamba tunakuwa na amani, lakini pia tunapunguza yale matukio makubwa kama mauaji na matukio mengine ambayo yanapelekea jamii na kukosa amani. Lakini pia niiombe serikali kupitia vyombo vya habari iweze kutoa elimu katika upande wa sheria kwa wananchi ambao wapo kijijini au wapo mjini, na kuandaa matamasha mbalimbali ya kuweza kutoa elimu katika upande wa haki za binadamu. Kwa sababu ukishatoa elimu kwenye upande wa haki za binadamu watapata elimu wananchi, lakini pia tutapunguza changamoto za makosa ambayo yanapelekwa kwenye vyombo vya dola kama polisi na mahakama. Kwa mwisho wa siku sasa tunakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba sisi tunaishi katika mlengo mzuri wa kisheria. Lakini pia wito wangu ni kwamba waende kwa wanasheria wapate elimu, lakini pia sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia, lakini pia na sisi waandishi wa vitabu ambao tunahakikisha kwamba jamii inapata elimu waweze kupata zile nakala ambazo tunaziandika, kwa sababu wengine hatuwezi kufundisha, tunaweza kufundisha kupitia maandishi. Lakini kama ningepata nafasi ya kuweza kuwakumbusha wananchi wakaweza kupata nakala zangu, sawa.
Itabidi nikudai hela baadaye ya tangazo. Vitabu gani ambavyo unaandika
Mimi naandika kitabu cha kwanza kinaitwa Falsafa ya Haki za Binadamu
ambacho kinahusu haki za binadamu?
Lakini cha pili kinaitwa Tanzania na Sheria. Ni vitabu muhimu sana kwa wananchi ambaye akisoma anaelewa.
Sawa. Watakutana na mawasiliano yako kwenye mitandao yetu ya kijamii ili pia waweze kupata nakala hizo kwa ajili ya kusoma na kuweza kujua sheria. Bila shaka mtazamaji wa Dodoma TV utatembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, utakutana na posti hii ya kipindi kizima cha The Morning Power Show kwa ajili ya kuweza pia kupata hivyo vitabu kwa ndugu yangu hapa Bwana Onesmo Daudi ambaye ni mwanasheria lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya sheria. Unapaswa kujua sheria. Kuna kitu ulikizungumza hapa, ignorance of law. Yani kama hujui sheria ndugu yangu, mimi nilikuwa sijui, lakini haikuzuii wewe kuweza kuhukumiwa. Unaweza kuwa hujui sheria na umefanya kosa, basi sheria tu lazima itachukua mkondo wake. Kwa hiyo ndugu yangu, unapaswa kujua sheria ili pia kuweza kuepuka ile migogoro ambayo unaweza ukaiepuka tu kwa kujua sheria. Na ndivyo ambavyo tunafika tamati hapa kwenye The Morning Power Show. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nami kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka muda hapa. Muda umeenda saa 3:03 sasa hivi. Kesho nao ni siku pia, tutakutana hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Ulikuwa nami Fred Cheti. Bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu Onesmo na karibu kwa mara nyingine tena.